Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki ambacho tunaangalia yale ambayo yamekuwa ni mazuri katika michezo, lakini michezo ya leo tunaileta hapa ambapo habari zimekuwa ni nzuri, lakini habari yenyewe inafurahisha sana. Okay, kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini habari hii ni kwamba ni ya kufurahisha ndani ya Yanga Sport Club. Hebu mwana Yanga, kama kweli mwana Yanga, piga makofi kwa habari hii na kufuatilia Vumbua TV. Lakini kama hujasubscribe, subscribe kwanza. Lakini Dangote afurahisha Yanga. Tetesi sisi tetesi zetu tukiwa tunazunguka tunaangalia sana yale yaliyojiri katika michezo, lakini yafurahisha sana ile ya Aliko Dangote pale ambapo ananusa nusa kuingia ndani ya Yanga, lakini awaletea Yanga, anataka awaletee Yanga wachezaji wawili wa Nigeria ambao watakuwa gumzo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Wao wachezaji watatoka katika klabu kubwa hapo hapo Nigeria akiwemo Enyimba. Lakini sasa vile kwa nini Dangote ameonekana kwamba anailialia Yanga? Kwa sababu ya kwamba Yanga ni timu kubwa na ina mashabiki wengi, yeye ataka achukue hisa hapa Yanga Sport Club. Lakini huyu Aliko Dangote ni mtajiri mkubwa ambaye ni wa kwanza hapa Afrika kumiliki hela, kumiliki dola, yani kwamba huyo ndo tajiri mkubwa ambaye alikuwa anaitaka Arsenal kule Uingereza, lakini wakampiga chini. Aliko Dangote amekuja ya kwamba yeye anataka hisa Yanga Sport Club, na akianza kutaka kuongea yale ambayo yamewezekana kwa Yanga wanayoyahitaji Yanga, pamoja na kuwepo na uwanja. Afu kitu kingine ni kitu kile ambacho kinakuwa ni kitu cha kuwaletea wachezaji wawili ambao ni washambuliaji kwa hela zake mwenyewe, lakini vile vile kwamba yani yeye ataanza na projekti ya uwanja ambayo sasa hiyo projekti ya uwanja upo Kigamboni, kwamba yeye anataka ajenge uwanja huo. Aliko Dangote ameongea mengi, lakini katika orodha yake ya kuhitaji Yanga haikuanza leo, imeanza mwaka jana, la ambapo Yanga Sport Club bado wanajifikiria wampe nani kati ya Aliko Dangote au Rostam Aziz au GSM. GSM ni wadhamini wanaodhamini jezi za Yanga, lakini bado hawajafikia ule kutaka kununua hisa ndani ya Yanga Sport Club. Aliko Dangote anaonekana ya kwamba ana nia ya kuisajili, ya kuizamini Yanga, ana nia ya kuizamini Yanga kama ilivyoada. Yeye ni tajiri. Tajiri kama alikuwa anaitaka Arsenal itamshindweje Yanga Sport Club kwa hela za Tanzania? Wanasema pesa madafu, pesa madafu ya Tanzania itamshindweje Dangote? Kama alitaka kuingia kwenye paundi angeweza kuizamini Arsenal. Okay, katika habari hii bwana, tutaileta habari iliyo kamili katika muda fulani hivi, habari iliyo kamilika, maana wapo katika tetesi tetesi ya kuongea naye huyu Aliko Dangote. Katika habari hiyo tunampatanisha kwamba Yanga Sport Club rasmi kumsajili mchezaji kutoka Lupopo ambaye anaitwa Muzizi pamoja na Makambo chini ya kapeti kwamba ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Forward with real menace here. Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.